Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ndugu zangu, nimeona tuweze kuzungumzia kitu ama jambo hili linaloitwa Talasimu Jabali. Huu ni uchawi. Mara nyingi mtu unaweza ukajiuliza Talasimu Jabali ni nini? Tunaposema Talasimu Jabali ni uchawi, uchawi ambao wa kukufunga mambo yako. Na ndio maana katika Kiarabu ukisema jabali ni jiwe ambalo jiwe hilo ni zito. Kwa hiyo wewe unatiwa uzito katika mwili wako, katika maisha yako, na ndio maana leo tumeona tuweze kuizungumzia hii Talasimu Jabali. Leo hii unaweza ukakutana na vijana wazamiaji wale wa zamani, wanakwambia kwamba usizamie kwenye meli ya Mgiriki. Kwa nini? Kwa sababu wale Wagiriki zamani inasemekana walikuwa wakiukamata, wanakufunga kamba miguuni na mikononi, kisha wanakufunga jiwe, wanakutosa baharini. Maana yake wewe utakikilika kutoka, lakini kutokana na uzito walilojiwe, basi unaweza ukajikuta unaendelea kuzama taratibu taratibu mpaka unapoteza maisha. Sasa asili ya uchawi huu ni kukufunga katika maisha yako, kukufunga katika mwili wako, kukufunga kazi zako, kukufunga biashara zako udidimie. Na unapodidimia hata usiweze kufurukuta kujiokoa, kupata hata kile cha kuweza kukuwezesha kwenye maisha yako. Na leo nataka niweze kuwaelezea jambo moja mpaka lingine, namna gani mtu anavyoweza kufungwa mwili wake, kazi yake, biashara yake, mahusiano, mpaka kizazi mtu anaweza akafungwa. Sasa tutaweza kuelezea leo ni namna gani wachawi wanavyoweza kukufunga mambo yako kupitia hizi Talasimu Jabali. Ni uchawi mkubwa zaidi ambao unaweza ukafunga mambo yako mbalimbali. Lakini sio hivyo tu, utakaponitegea sikio nitakuelezea ni namna gani ya kuweza kufungua hivi vifungo, yaani kujitibia, kuondosha vifungo vilivyopo katika mambo yako mbalimbali. Sasa hivi tunavyozungumza, inawezekana wewe unanisikiliza hapo, lakini kuna wengine wapo hivi sasa wanaenda makazini, unakuta mtu kapendeza, anavutia, anaenda kufanya kazi zake, biashara zake, lakini huyu mtu anaweza akawa amefungwa mambo yake pasipo yeye kujua, au anajua lakini hajui afanyaje. Sasa leo naomba unitegee sikio kwa umakini zaidi ili niweze kukuelezea aina sita ya vifungo hatari zaidi duniani. Ukisikia kuna mtu kafungwa, basi ujue katika haya mambo sita, mojawapo au mawili au matatu au yote sita yameweza kumfika. Lakini kabla sijakueleza hizi aina sita, pia naweza nikakuweza kukufafanulia kwa umakini. Unaweza ukajiuliza swali, kifungo ni nini? Unaposikia kifungo ama vifungo, maana yake ni kama vile mbuzi anavyofungwa katika mti. Yaani una mnyama wako mbuzi, ng'ombe ama mbwa, umemfunga kamba shingoni ama nyororo shingoni, kisha ukafunga kwenye mti. Maana yake umemfunga pale kwamba asiweze kufikia mpaka fulani, kwamba yeye ana mpaka wake, kwamba kuna sehemu fulani yeye ndo mwisho wake, hawezi kufikia, hata kama anapatamani kupafikia, lakini kutokana na kamba ile uliyomfunga inamzuia, hawezi kufikia ile sehemu anayoitamani. Kwa hiyo ndugu yangu, vifungo, tunaposema vifungo ama kifungo, maana yake ni kizuizi ama vizuizi ambavyo vimekufunga, vimekuwekea mpaka kwamba usifike sehemu fulani, usifike hatua fulani, usifike mahala fulani. Kwa mfano, unaweza wewe ukawa umefungwa kwamba wewe unaolewa, lakini olewa utakavyoolewa ndoa 10, 15, 20, lakini wewe kushika mimba huwezi kushika mimba, kuzaa huwezi kuzaa. Maana kuna mtu mwingine anaweza akashika mimba, lakini yeye kafungwa kwamba asilee mtoto, mimba inaharibika Akizaa mtoto amefariki. Hiki ndiyo kifungo. Lakini hatua ya pili ya vifungo maana yake ni vikwazo. Kwa mfano, leo hii kuna ndugu zetu ambao wapo kwenye magereza, kwenye majela, selo mbalimbali. Yule maana yake kawekewa kikwazo kwamba awe ndani asitoke nje. Lakini pia kikwazo hicho alichowekewa, wamewekwa walinzi maalum wa kuweza kumlinda asitoroke. Sasa na wewe pia unaweza ukawa umefungwa kifungo hiki cha kikwazo, maana yake wewe ukawa umewekwa kwenye kikwazo, lakini pia umewekewa walinzi maalum, kwamba walinzi hao kazi yao ukitaka kupata uafadhali basi wanakurejeshea maumivu yale yale ya mwanzo. Ukitaka kujitusua utoroke, basi wale wanakukamata wanakurudisha pale pale na maumivu yanazidi. Maana yake ni nini? Ni kwamba unaweza wewe ukawa unafanya biashara, lakini biashara yako mwanzo ilikuwa mbaya, mara ukatumia njia mbadala, njia ambayo ikawa inakufanya wewe biashara yako sasa irudi katika mwelekeo mzuri, matokeo yake kinatokea kikwazo tena cha kukurudisha nyuma. Mwingine unaweza ukawa unatafuta pesa kwa udi na uvumba, lakini ile unaipata pesa unakuta kwamba linatokea tatizo kubwa ambalo linahitaji hiyo pesa. Mwingine umehangaika kujikwamua, ukanunua bodaboda, lakini ajabu ile unaimiliki tu, wiki mbili wiki tatu imekamatwa, imeibiwa au imepata mzinga, imeharibika menge menge. Hiki sasa ndo tunaita vikwazo vinavyotokana na hiki kifungo. Kama nilivyosema awali, ziko namna sita ambazo namna hizo sita zinaweza kukupelekea wewe ukaingia katika vifungo hivi ama vikwazo hivi vya kimaisha ambavyo tumevielezea ndugu yangu msikilizaji. Lakini kabla sijakueleza hizi namna sita, ndugu yangu, tumeandaa siku ya Jumamosi ya wiki hii na siku ya Jumapili ya wiki hii pale Mbagala Maji Matitu. Ni siku ambayo ya kufungua minyororo, ni siku ambayo ya kufungua kamba zilizokusababisha kuweza kufungwa, ni siku ambayo ya kufungua vifungo, ni siku ambayo ya kufungua mafundo ya vifungo ambayo yamefungwa katika maisha yako, ambapo hii itakuwa ni kwa watu wa dini zote kuanzia saa 1 za asubuhi mpaka majira ya saa 9 alasiri pale, na gharama yake itakuwa ni shilingi 25,000. Lakini mkononi mwako siku ya kuja, siku ya Jumamosi au siku ya Jumapili ya wiki hii, utachagua uje Jumamosi au Jumapili. Unatakiwa uje na kitu kifuatacho. Kitu cha kwanza, nunua kitambaa cheupe ambacho hakijatumika. Kitambaa hiki cheupe ukija nacho tutakuelekeza namna ya kufanya. Lakini pia mna kitu cha pili mkononi mwako uwe na 25,000. Kwa hiyo nunua kitambaa cheupe, alafu njoo na 25,000 yako mkononi, uje ufungue vifungo, vikwazo, minyororo, kamba zilizofunga katika maisha yako. Namba yetu ya simu 0658 54 19 14, 0658 54 19 14. Kifungo kinafungwa na nani? Kwanza ndugu yangu, elewa kwamba kifungo kinafungwa na mtu wako wa karibu ambaye anayekujua, dada yako, kaka yako, rafiki yako, shoga yako, shosti yako, mumeo, mkeo na watu wengine ambao wa karibu, ambao wewe unaishi nao, unashirikiana nao katika mambo mbalimbali, ama wafanyabiashara wezio ama wafanyakazi wezio, wanaweza wakakufunga. Wao wanakuwa sio wachawi, isipokuwa kwa kutamani mafanikio yako uweze kushuka, uweze kuanguka. Wanachokifanya, wanakwenda kwa mganga wa kichawi, ambapo mganga huyu atamwambia nataka fulani ibn fulani aanguke.
Nataka fulani ibn fulani asiendelee kwenye maisha yake. Nataka fulani ibn fulani nashindana naye kibiashara, biashara yake iporomoke, ashindwe kuendelea na biashara. Nataka fulani ibn fulani asizae, kanikataa mimi. Nataka fulani ibn fulani asiolewe, nilimposa mimi, lakini matokeo yake kavunja uchumba, matokeo yake staki tena na mimi haolewe. Nataka fulani ibn fulani umfunge nguvu za kiume. Leo kuna wanaume wengi unakuta ana mke wake wawili watatu, lakini anafanikiwa kwa mke mkubwa ama mke mdogo, lakini wake wengine wote afanikiwi, network haisomi. Hii ni kutokana na huyu amefungwa, kutokana na mchawi tayari kaambiwa kwamba fulani mtengeneze awe hivi. Kitu cha kwanza baada ya kuongea hivyo, wanachukua jina lako, wanachukua nywele zako za sehemu zote za mwili, yani kichwani, makwapani na sehemu zingine, ndevuni, lakini pia wanachukua kucha zako, wanachukua unyayo wako. Baada ya kuchukua unyayo wako, watachukua mate yako kama inawezekana kupatikana, kisha watachukua nguo zako za ndani, watazipoteza, utaona imepotea ghafla, au watakata kanga yako ama nguo yako, utaona imekatika pasipo wewe kujua nani amekata. Alafu wanapeleka kwa mganga huyu wa kishirikina ili aweze kukufunga vifungo. Sasa huyu mganga atakachochukua, atampa huyu ndugu yako, rafiki yako aliyekuja kukufunga, atampa karatasi, atamwambia nenda kalitundike makabrini, atampa karatasi, nenda ukalitundike mapangoni, siku ambayo atakayomtajia kuna siku zake maalum. Ndio leo hii unaweza ukapita makabrini ukakuta kwenye miti ya makaburi kuna majina, makaratasi ambayo yananing'inia, ukiangalia yana majina, majina yale yameandikwa katika lugha ambayo wewe huwezi kuelewa. Unaweza ukapita hapo hapo makaburini, kumbe jina lako linaning'inizwa pale. Unaweza ukapita pangoni, jina lako linaning'inizwa. Baada ya hatua hiyo, kinachofuata usiku kuna shughuli ndiyo inayofanyika. Lakini pia nimekumbuka kuna kitu huwa kinachukuliwa muhimu sana. Hizi damu za hedhi ya akina mama. Kuna akina mama ambao wakivaa pedi zile wanazitupa tu ovyo. Basi mwingine anaweza akakuvizia akachukua ile pedi kisha akaipeleka kwa mganga wa kishirikina. Ni hatari sana. Tena huyu anaweza akakuumiza vibaya, kwa sababu wino atakaoandikia jina lako ataandikia kupitia ile damu, tofauti na zafarani, tofauti na wino mwingine, itamrahisishia kazi huyu mganga wa kichawi. Na hata katika masuala ya sihiri, yaani masuala ya kafara za kichawi, kwa damu ya mwanamke ya hedhi ni rahisi sana kupokelewa kuliko kafara nyingine zozote. Hii inakuwa ni rahisi kupokelewa haraka sana. Ndio maana nawatahadharisha wakina dada, vitu hivi mvihifadhi sehemu ambayo haiwezi kufikiwa kirahisi. Sasa tukirudi baada ya hivyo vitu kupatikana na wewe kupeleka karatasi hiyo katika makaburi, kupeleka karatasi hiyo milimani, mapangoni, kisha kinachofuata ni kazi ya usiku. Kazi hii sasa unaweza ukachukuliwa mganga akamchukua huyo ndugu yako ambaye anaitaka kukufunga, akakupeleka katika sehemu za namna sita ambazo ndugu yako anayotaka uweze kufungwa. Ni sehemu gani hiyo? Basi ndugu yangu, kabla sijakueleza hizo sehemu, kumbuka kuwa siku ya Jumamosi ni siku ambayo ya kuweza kufungua vifungo vyote. Siku ya Jumapili ya wiki hii ni siku ya kuweza kufungua vifungo vyote. Ndugu yangu, njoo na 25,000 yako mkononi, halafu njoo na kitambaa cheupe ambacho hicho kitambaa cheupe hakijatumika sana, na hivi vinapatikana katika maduka ya dawa ya asili. Ukiwaambia nipe ile sanda kipande kidogo, njoo nacho, ama nunua leso dukani nyeupe, njoo nacho. Baada ya kuja nacho, tutafanya kazi kubwa sana, kazi nzuri sana ya kuweza kukufungua wewe vitu vyako, mambo yako yaliyofungwa ya aina mbalimbali. Namba yetu ya simu sisi tunapatikana Mbagala Maji Matitu. Ukishuka Maji Matitu pale, mwambie bodaboda Nipeleke Ankabuti, atakushusha atakuleta mpaka hapa. Huduma hiyo itafanyika kuanzia saa 1 kamili za asubuhi mpaka majira ya saa 9 alasiri kwa watu wa dini zote. Namba ya simu 0658 54 19 14, 0658 54 19 14. Tukielezea katika jambo la kwanza katika yale sita, ataondoka mchawi huyo mganga wa kichawi, lakini pia ataondoka huyo mtu ambaye anayekutiliania kukufunga mambo yako mbalimbali. Sehemu ya kwanza watachagua kwenda njia panda. Na njia panda hii, kwa nini huyu mtu anaenda njia panda? Kuna siri kubwa sana. Katika siri hiyo ya njia panda kuna mahudami au wengine wanawaita ruhani. Njia panda kuna ruhani mzuri na njia panda kuna ruhani mbaya. Yaani njia panda kuna ruhani wa mganga na njia panda kuna ruhani wa kichawi. Kwa hiyo ukienda njia panda kufanya tiba kwamba uweze kufungua mambo yako, basi kwa kuwa ulifungwa njia panda, wale maruhani wa njia panda watakufungua. Lakini kama ulienda njia panda kumfunga mtu afungwe mambo yake, basi wale maruhani wa kichawi watahusika katika kukufunga we mambo yako. Na ndio maana watu hukimbilia njia panda. Inawezekana we kifungo chako ulichofungwa kimefungwa njia panda. Kwa hiyo utakuja na hicho kitambaa cheupe, tutakuonesha namna ya kuweza kufungua vifungo ambapo kifungo hichi ulichofungwa njia panda. Lakini njia ya pili ambayo inatumika wewe kukufunga ni njia ya chooni. Kuna watu leo hii vifungo vao vimefungwa chooni. Ndo hapo ajabu, mtu anaweza akaja akwambia, shekhe, mimi nimefungwa vifungo, nimeoga njia panda dawa zote, nimetia nia njia panda dawa zote, kumbe we kifungo chako ni cha chooni, sio njia panda. Ndo unaweza ukahangaika miaka yote wewe kuhangaika kufungua vifungo, kumbe wewe umefungwa chooni, ili hali ya kuwa wewe unaenda kujifungua njia panda. Na ndio maana ukija, hii ni elimu, tutaangalia kwamba wewe umefungwa wapi, njia panda au chooni. Na chooni mtu huyu anaenda kutiania, anasema kwamba nataka fulani bin fulani afungwe. Chooni ni sehemu ambayo ya kuweka vitu vichafu. Nataka fulani bin fulani awe mchafu, kazi yake ichafuke, biashara yake ichafuke, kizazi chake kichafuke, asipate mimba, ndoa yake ichafuke, aachike, asipate ndoa kutokana na yeye aonekane mchafu, kama vile vinavyotupwa vitu vichafu, haja mbaya humu chooni. Ndio leo hii unakuta baada ya mtu kufungwa chooni, basi yeye ni mtu ambaye anaonekana mchafu, na mtu huyu akilala mara nyingi huota ndoto za chooni chooni. Na mwingine hupenda kukaa chooni sana, yani akienda kuoga yeye muda mrefu anakaa chooni, jua huyu kifungo chake kimefungwa chooni. Lakini kuna mtu mwingine kifungo chake kimefungwa jalalani, ama kwenye majaa, kwenye njia yanapotupwa takataka. Na mchawi anapokupeleka jalalani, sasa kama wewe umefungwa aidha choo, umefungwa jalalani, unaenda kujifungua chooni, unaweza ukapata afadhali tu ya siku mbili tatu, mwezi mmoja, kifungo kinarudi tena, kwa sababu nia yako bado haikufunguliwa katika sehemu ambayo wewe ulipofungwa. Kuna watu wamefungwa vifungo majalalani, nazi zimevunjwa majalalani, kwamba imetiwa nia nataka fulani bin fulani, kwa kuwa yeye ni sehemu ambayo watu watakula, wataenda kutupa takataka, basi yeye ni mtu ambaye awe wa mwisho. Maana jalalani ni sehemu ambayo ya mwisho, baada ya uchafu wote kukusanywa unatupwa jalalani. Maana yake anakuwa ni kama jalala, kila kitu kibaya kinatupwa kwake. Imeibiwa bodaboda, anafatwa yeye. Mume wa mtu kaibiwa, amefatwa yeye. Sijui sehemu fulani kumetokea tukio fulani, anafatwa yeye, kwa sababu yeye ndiyo jalala. Watu wamesutana umbea huko mtaa wa pili, wanasema fulani, wanakufata wewe kwa sababu wewe kifungo chako kinahusiana na jalala. Kazini pesa zimepotea, Mangi kaibiwa duka lake, unafatwa wewe kwamba unaonekana wewe ndo mwizi, wewe ndo umeiba kazini. Kazi imeharibika kazini, unaonekana wewe ndio uliharibu ile kazi. Kwa hiyo kila kitu kibaya kitakuelemea wewe kutokana na kifungo chako kimefungwa jalalani. Hata mumeo anaweza akawa amekorofishana na mchepuko wake, basi wewe ndo utaambulia kipigo, wewe ndo utaambulia maneno. Leo hii kuna akina dada wengi wamekuja pale Mbagala kulalamika, anakwambia mimi mume wangu akija ni mtu wa kubadilisha nguo tu nyumbani kwangu, lakini kulala, matumizi, pesa ni kwa huyo mwanamke mwingine. Kutokana na wewe ni jalala, unaletewa nguo ufue, usafishe, mwenzio avae, aende akatumie. Kwa nini uwe jalala? Kwa nini uwe kitu cha mwisho? Kwa nini wewe uonekane mambo mabaya yote ya kuangukie wewe? Hebu njoo pale Mbagala Maji Matitu. Pale siku ya Jumamosi ya wiki hii, siku ya Jumapili ya wiki hii ni siku ambayo ya kufungua vifungo, ni siku ambayo ya kuondosha vizuizi, ni siku ambayo ya kufungua vikwazo ambavyo umewekewa katika maisha yako, katika kazi yako, katika biashara yako, katika ndoa yako, katika uzazi wako, katika nguvu zako za kiume. Njoo pale Mbagala Maji Matitu. Ukishuka Maji Matitu, mwambie bodaboda nipeleke Ankabuti. Ukifika hapa utaandikwa jina lako, umetokea wapi, kisha utalipia 25,000 yako na tutakupa maelekezo ya namna ya kuweza kukitumia iko kitambaa cheupe ambacho utakachokuja nacho hapa Mbagala Maji Matitu. Beba kitambaa cheupe, beba na 25,000 yako. Baada ya kuja tutakuelekeza namna ya kutumia. Shekhe wangu hapa ananikumbusha, ananiambia kuna watoto ambao wamefungwa masomo yao, yeye amekuwa ni mtu wa mwisho kila siku, yeye ni mtu wa mwisho. Hii sasa ni hatari. Mwanao yeye ni mtu wa 70 katika watoto 71. Mwanao wewe ni mtu wa 90 katika watoto 92. Hii ni hatari sana. Njoo pale Mbagala Maji Matitu, njoo ikiwezekana na familia yako. Mwanao unambebea 25,000 yake na kitambaa chake cheupe, na wewe unabeba 25,000 yako na kitambaa chako cheupe. Leo hii si ajabu unakuta mtoto ana tabia mbaya. Mtoto haheshimu wazazi wake kutokana na huyu amefungwa. Mume ana tabia mbaya ya kuzini zini ovyo, mke ana tabia mbaya ya kuzini zini ovyo. Njoo pale Mbagala Maji Matitu na kitambaa chako cheupe na 25,000 yako mkononi siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 za asubuhi mpaka majira saa 9 alasiri, na siku ya Jumapili kuanzia saa 1 asubuhi mpaka majira saa 9 alasiri kwa watu wa dini zote. Namba ya simu 0658 54 19 14, 0658 54 19 14. Kifungo cha nne ambacho tunachokielezea ni mtu anaweza akawa amefungwa baharini, yaani jina lake limetiwa limeenda kufungwa baharini, kwamba huyo mtu jina lake limefungwa baharini, ama jina lake limefungwa katika bahari, kwamba huyu anatakiwa. Ndio leo hii unaweza ukakuta mganga anakuagiza maji ya bahari. Kwa sababu gani? Wewe kifungo chako kinafunguliwa kutumia vitu vinavyotokana na bahari. Na bahari inatumiwa, maana bahari ina njia mbili, kuna kupwa na kujaa. Mchawi anatumia maji yaliyokupwa, yani yaliyotoka, ndio yanatumika. Lakini pia katika kukutibia mganga anaweza akakuagiza maji yaliyojaa. Lakini je, kifungo chako kinatokana na bahari? Ndo hapo siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili njoo pale Mbagala Maji Matitu insha Allah. Lakini kifungo cha tatu ama cha tano ni mtu kufungwa kivuli chake. Kuna watu wamefungwa vivuli, yaani mchawi amechota mchanga wa kivuli chako. Mwanadamu kama mwanadamu akitembea katika mwanga huwa anaweka kivuli.
Na kivuli hiko kina majira yake. Kuna kivuli cha asubuhi, kuna kivuli cha saa 4 asubuhi, kuna kivuli cha saa 6 na kuna kivuli cha saa 8 na kuna kivuli cha jioni. Sasa hivi vivuli vyote vina maana na nyakati zake zinavyotumiwa na wachawi. Sasa mchawi huwa anachukua kivuli kimojawapo atakapoelekezwa kwa nia ya kukufunga. Kama akitaka kukufunga anachukua kivuli cha muda gani atachukua. Baada ya kuchukua wataenda kukufunga. Lakini ni ajabu, ndo leo hii unaweza ukakuta umefungwa kwa kivuli, mganga anaenda kukufungua chooni. Sasa we unakuwa bado ufunguliki. Ndo leo hii mtu akwambia nimehangaika kwa waganga wengi, nimehangaika kwa mashehe wengi, nimehangaika sijui kwenye maombezi mengi, kwenye sala nyingi, nimefungwa. Kumbe wamekosea kukufungua kutokana na wewe kifungo chako kinahusiana na sehemu nyingine, unakwenda kufunguliwa sehemu nyingine, ndugu yangu. Lakini kifungo cha mwisho ndo kifungo hatari, kifungo chenye kutisha, kifungo cha ajabu, na kifungo hiki ni kigumu, kigumu ajabu. Kifungo hiki ni kifungo cha mtoni. Mto ni sehemu ambayo labda mito ambayo ile ambayo inatoa maji ya kunywa, mito ambayo inahifadhi wanyama labda mamba na samaki wale ambao wanatoka kwenye maji matamu, ndo tunaita mitoni. Na mito hii ni mito aiza mto Rufiji, mto Nyaka, mto Nyasa na mito mingine. Lakini katika huo mto sharti lake upatikane mti ambao umeota, lakini huo mti umeota peke yake katika huo mto. Yaani upo kwenye mto lakini huo mti umeota peke yake. Katika huo mti ndipo linapochorwa jina lako. Baada ya kuchorwa jina lako, inachukuliwa damu ya ada ya mwanamke inapakazwa pale. Inawezekana sasa kwa kuwa we mwanamke imepatikana ada yako, itapakazwa pale, kisha itapigwa usinga. Baada ya kupigwa usinga, yule mchawi atachukua bakora. Bakora hii ataipiga mara 7 katika huo mto, huku akichovya maji anapiga katika huo mto mara 7, anasema nataka fulani fulani afungwe kitu fulani fulani. Ndo hapo, ndo wewe hapo unakuwa umekwisha. Na hivi vifungo vyote unaweza ukajikuta kwamba wewe unahangaika kujifungua, unashindikana kutokana hujui kwamba umefungwa katika njia gani. Na mchawi huyu baada ya kukufunga sio kwamba ataacha, atampa kazi yule ambaye aliyekuja kumlalamikia kwamba wewe akufunge. Atamwambia kila baada ya siku 7 upitie hapa, na atakachokuwa anakuja kufanya, kuna maneno atakuwa anayasema huku akizunguka mara 21 katika hiyo sehemu, kila baada ya siku 7 ama kila baada ya siku 21 ama siku 40, inategemea na kifungo chako kilivyo. Ndio maana ndugu yangu, baada ya wewe kujiona kuna siku unakuwa unaona afadhali, afu kuna siku inaendelea, maana yake yule mtu anakuwa analinyuu yale mapigo, analinyuu hicho kifungo kila siku, unakuwa huwezi kupata afadhali. Anaweza akakaa na yeye akikuona unaanza kukaa sawa, anakwenda kulinyuu tena ile sehemu, unaendelea na maumivu yale yale. Na kulinyuu kwake ni pindi pale anapokwenda kuzunguka ile sehemu kaiza mara 7 ama siku 21 ama siku mara 40, ndo utakuta wewe mambo yako yanapata kuendelea kukufunga kama kawaida. Sasa ndugu yangu, siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, kuanzia saa 1 mpaka majira ya saa 9 alasiri kwa watu wa dini zote, pale Mbagala Maji Matitu, tutakuwa na zoezi, huduma ya kufungua vifungo, kufungua vikwazo, kufungua nyororo, kufungua kamba zilizokufunga katika maisha yako, katika kazi yako, katika ndoa yako. Unatafuta mimba upati, unatafuta uzazi upati, watoto zako wamefungwa, mumeo kafungwa, wewe mwanao kafungwa haolewi, mwanao kafungwa haowi, mwanao kafungwa hazai. Leo hii una CV nzuri za kupata kazi, umefungwa upati kazi.
Lakini pia zoezi hili la kifungo, kuna mwingine yuko mbali, yuko nchi za nje, yupo nje ya nchi yetu hii, lakini na yeye anatamani kufunguliwa, na we ndugu yake upo, unaweza ukamchukulia kitambaa chake cheupe, unaweza ukamchukulia 25,000 yake ukaja hapa na bado tukaendelea na zoezi la kumfungua naye huko alipo akafunguka. Lakini kuna mwingine pia anaweza akawa amefungwa hata kujitibia, mumeo, mkeo, ukimweleza habari twende Mbagala Maji Matitu kafunguliwe, yeye mzito hataki, kwa sababu huyu kafungwa hata kujitibia hawezi. Kwa hiyo unaweza ukaja wewe rafiki yake, unaweza ukaja wewe ndugu yake, unaweza ukaja wewe mkewe, unaweza ukaja wewe mume wake, ukaja kwa niaba yake kumfungua, kwa sababu atakapofanikiwa mutafanikiwa wote. Unaweza ukaja ukamfungua tena pasipo yeye kujua, lakini baadaye ukishamfungua akifanikiwa atajua na atakushukuru. Njoo pale Mbagala Maji Matitu. Namba ya simu 0658 54 19 14, 0658 54 19 14. Njoo siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 za asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Njoo siku ya Jumapili kuanzia saa 1 ya asubuhi mpaka majira ya saa 9 alasiri kwa watu wa dini zote. Narudia tena namba ya simu 0658 54 19 14, 0658 54 19 14. Njoo na 25,000 yako mkononi, njoo na kitambaa cheupe muhimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.